Ndipo sasa tunaona aliposhindwa, alipokosekana wa kutafsiri ndoto, ndipo mfalme akawaita wachawi, waganga, wasihiri, wasoma nyota wote wa Misri wakashindwa. Ndipo walipomgeukia huyu mgeni, mtumwa, mfungwa, wakamgeukia wakaona anafaa. Ukiwa na Mungu wakati wote, kuna watu watakugeukia watake wasitake. Kuna watu watakutafuta watake wasitake. Sio kwa shauri lao, ila kwa shauri la Bwana. Kwa shauri la Bwana watakuja watake wasitake. Wewe kaa na Bwana, tulia kwa Bwana, nyenyekea kwa Bwana, tembea na Bwana, ishi na Bwana, dumu na Bwana, watakutafuta. Bila shaka hata wafungwa wenzie walimuona mfungwa huyu anapelekwa kwa mfalme, walimhurumia, wakamuona dhaifu. Yaani mtu anatoka gerezani anapelekwa kwa mfalme, hata wafungwa kwa vyovyote walimhurumia, wakasema leo amepatikana. Kumbe wanapofikiri wanadamu umepatikana, ndipo umepata. Waliofikiri kwamba huyu mfungwa amepatikana, ndipo anakwenda kuwa waziri na wao wakiwa chini yake. Kumbe wanadamu huhukumu kwa nje pasipo kujua huyu Mungu anayehukumu kwa ndani. Sisi wanadamu tunahukumu mtu kwa nje, lakini hatuoni yaliyoko ndani, ambayo mwenye kuyahukumu ni Mungu. Kwa kiwango wanachokuhukumu hata bila hatia, Mungu ndivyo anavyojua kwamba huna hatia.